Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa vyama mbadala. Kule nje wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanapenda kutuita wapinzani. Sasa ukiwa na mpinzani unanikumbusha zile sinema za zamani za Armageddon, kwamba unakaa na upanga upande wa kulia mwingine wa kushoto, afu linapigwa tarumbeta, mnaanza kukimbia kupigana. Lakini kwa nature ya siasa za taifa letu, sisi ni vyama mbadala. Neno upinzani ni misnomer, limetungwa tu na wenzetu ili kutuweka mbali kidogo na dola, lakini sisi ni vyama mbadala, tunatakiwa tushiriki, na ndio maana leo mwenyekiti wetu wa taifa ameongoza jopo kubwa sana katika sherehe za uhuru wa miaka 58. Kuna mgeni wetu anatoka Uganda, nishawahi kukutana naye ofisini kwangu. Wao wana organization yao ambayo inasaidia sana kutoa mafunzo ya uongozi kwa vijana. Na imani hata mwenyekiti wa baraza la vijana mnamwona ana mabadiliko kidogo katika hotuba yake, si ndio? Na yeye ni mwanafunzi. Sijamsikia tu katibu wenu wa uenezi Edward Simbeye, na yeye huenda angesimama hapa mngeliona tofauti. Ni kati ya vijana ambao wamekuwa trained katika program ya Piper. Na hii ni program ambayo sisi kama chama na kwa nafasi yangu kama katibu mkuu ndo kipaumbele changu cha kwanza. Na nawaambia kila siku wenzangu, huwezi ukawa na kiongozi wa baraza la vijana ukamwadhibu kwa kukosea katika kuongoza. Atajifunza lini? Na huwezi kujifunza bila kukosea, kwa sababu usipokosea maanake sisi tunaojua hatutaona ili tukusahihishe. Kwa hiyo vijana lazima mkosee kidogo, ila pale ambapo unajua unatakiwa ufanye sahihi lazima upafanye kwa usahihi. Usijikoseshe makusudi ili tuweze kukurekebisha kwa jambo ambalo unajua, kwa sababu utakuwa unatupotezea muda. Peoples, waheshimiwa wanahabari, tunashukuru sana kwa kuwepo hapa na kuchukua hizi habari. Leo haya tunayoongea humu ndani tunayaona kama ni mahitaji ya hiki kikao tu, lakini msisahau kwamba yote yanayofanyika humu ndani ni kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo usiwe ndani ya huu ukumbi ukachukulia vitu vinavyofanyika humu kimzaha mzaha. Hivi vitu vinaishi. Toka mmeingia humu ndani mmesikia mtu amemtamka Mwalimu Nyerere? Mmemsikia? Mtu yote kamtamka baba wa taifa Mwalimu Nyerere? Mnamsikia kwenye TV? Toka baba wa taifa afariki mpaka leo ni miaka 20. Lakini kwa nini tunamtamka? Kwa sababu bado anaishi. Kuna vitu alivifanya katika wakati wake ambao sisi leo tunavitumia kujiongoza na kusonga mbele. Kwa ninyi wote mlioko humu ndani ni viongozi. Yale yote mnayoyafanya yanaingia kwenye kumbukumbu za vizazi vijavyo. Sasa leo nimepewa kazi ndogo sana ya kuja kufungua mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Taifa. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti, humu nina akina nani? Akaniambia unaniuliza wewe si ndo katibu mkuu wa chama? Ina maana huyajui mabaraza yako? Nikamwambia mnataka niwaingilie na huko. Naweza nikawaingilia, afu itifaki hapa nikaibadilisha ikaanza ya kwangu. Tumewapa fursa, uhuru na nafasi ya kujiongoza wenyewe. Sisi kazi yetu kubwa kwenu ni kuwafundisha, kuwamenta, kuwaguide. Sasa Kiswahili chake sijui nitasemaje. Kuwafundisha, kuwaongoza. Mwalimu, mentorship mnahitaji? Ni neno gumu, lakini na imani wengi mnaelewa maana ya mentorship. Mlishakutana nalo sehemu. Yaani mimi na wewe tunakaa tunafanya kazi kwa pamoja. Na ingelikuwa ni vizuri zaidi katika chama chetu tukawa na transition ya viongozi wa BAVICHA. Nilikuwa natamani hii meza kuu wakifikia kaumri fulani wanahamia makao makuu kuongoza chama. So watakuwa wameshaongoza baraza, wameongoza vijana wengi, si ndio? Itawashinda kuongoza chama. Mfano hai tunao kwa mwenyekiti wetu kamanda wa anga Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Katika historia yake alikuwa kiongozi wa vijana kama hawa hapa mbele. Leo sisi sote tunasema usiondoke, unalia mwenyekiti wetu, tunakupenda. Sasa nani ataongoza chama? Chama kitakufa. Ni kwa sababu alithubutu akiwa kijana mbele ya kina Mzee Masinde, wakamsahihisha. Leo ni kiongozi bora zaidi tuliye naye. Sasa tunapoenda kuchagua viongozi, hiyo iwe sehemu ya fikra na chachu yetu. Nani humu hana kundi? Ambaye hana kundi asimame. Ambaye yuko humu hana kundi. Si tuko kwenye uchaguzi? Uchaguzi si una makundi, si ndio? Ambaye hana kundi lake asimame. Peoples, naomba mkae. Yule ambaye hana kundi maana yake hajishughulishi na shughuli za chama. Mlitegemea nitawapongeza eh? Kwa sababu kama unajishughulisha na shughuli za chama na unahangaika kila siku kuhakikisha CHADEMA inakuwa, lazima utakuwa na preference. Uongo? Lazima utaamka unasema ila mimi nawaza Sosopi ndo anafaa kuwa mwenyekiti wetu. Na mwingine atasema hapana, mimi nawaza Pambalu anafaa. Mwingine hapana, mimi nawaza Nasoro anafaa. Mwingine Julius anafaa, mwingine Zeudi anafanya nini? Anafaa. Sasa kitakachokuja kuwekwa mbele ni kushindanisha hoja kwamba wewe kwa nini unafikiria Evelyn anafaa? Mimi nafikiria tunakokwenda tunahitaji mwanamama mdogo mdogo, hata akienda Ulaya wazungu wakimwangalia wanasema ah, Watanzania ni portable. Mwingine anasema hapana, huyu hawezi kuongoza mapambano. Mimi nafikiria tumpate mtu mkubwa kama Komba pale, rafiki yangu Peoples, ambaye hata akisimama polisi wanaweza wakamkimbia. Sasa katika mitazamo hii ambayo inapanua fikra zetu, inatusaidia kuelewa katika miaka 5 tunataka chama chetu kiweje. Kwa lazima kutakuwa na mivutano. Na kipimo cha kwamba hiki chama kimekomaa ni hii mivutano kutokipasua chama. Ukiona watu wanaanza kugawanyika kwa sababu ya uchaguzi, ujue hicho chama bado ni kichanga, hakistahili kuchukua dola ya Tanzania. Lakini ukiona chama watu wanavutana, kuna mivutano na minyukano, halafu wanakutana ukumbini, wametulia, wanasubiri sanduku la kura, unajua hiki chama kimeiva, sasa kikabidhiwe dola leo hii hii. Peoples, naomba niwahakikishie vijana, tunahitaji muwe vijana jeuri, vijana wenye uthubutu, vijana wenye uwezo wa kuhoji, na hizo fursa zimo CHADEMA.
Waheshimiwa viongozi, kuna kijana mwenzenu anatoka Chama cha Mapinduzi hapa. Kule ukimwandika mwenyekiti wa chama wanachukua kadi, si ndio? Amekataa. Kumbe hata wao unaweza ukamwandika mwenyekiti wa chama. Lakini ninyi si mnamwandika eh? Wengine mnaandika hata nje kabisa ya utaratibu wa kinidhamu. Lakini alishawahi kumnasa kibao mtu. Ukiona mzazi wako au kiongozi wako unatenda jambo ambalo sio, hakukemei, ila anatoa kauli ya ujumla, ujue maana yake tendo unalolifanya sio jema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.